Zaidi ya asilimia 50, asilimia 60 ambao wamekuwepo kwenye kikosi cha Belgium kwa takriban miaka mitatu, miaka minne mfululizo. Sasa hiyo ni moja kati ya advantage ambayo unaweza kuwa nayo, lakini kwa sababu timu nyingi zimeonekana kuwa na vijana, kwa hiyo bado kiwango cha ushindani kinaonekana kitakuwa ni kikubwa, kwa sababu mara nyingi michuano kama hii ndio wachezaji vijana huwa wanaitumia na wao kutengeneza majina, kama ambavyo leo hii tunawajadili kina KDB, kina Kevin De Bruyne, tunajadili labda kina Lukaku, wako wachezaji wengine vijana, kuna wachezaji kina Kylian Mbappe, wako wachezaji wengine vijana kutoka Ufaransa ambao ni yani ni zero, lakini michuano hii hapa ndio huwa inawatoa from zero to hero. Ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinatumika kwa makocha wengi kuweza kuwachangamsha wachezaji vijana ambao hawana majina kutumia michuano hii kutengeneza majina. Kwa hiyo ni kweli Belgium wanaweza kuwa na advantage na of course na Ufaransa nao pia wana advantage kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini bado kiwango cha ushindani kutokana na vijana kuwepo wengi kwa vikosi vingi ni moja kati ya kitu ambacho bado kinatoa mazingira ya ushindani kuwepo mkubwa.
2021 tunampa nani au karata yako unaiangusha kwa nani?
Of course huwezi kuacha kuwataja Wafaransa, huwezi kuacha kuwataja Wafaransa, huwezi kuacha kuwataja Belgium, ingawa wao wanaweza kuwa na advantage ya zaidi ya asilimia 50 kutokana na vikosi walivyonavyo, lakini pia kutokana na idadi ya wachezaji ambao wamecheza kwa pamoja kwa muda mrefu.
Asante sana. Huyo anaitwa ALLY Mayay, mimi naitwa Aaron Felix, nyuma kamera yupo Zuberi. Lakini nataka nikuhakikishie kitu kimoja tu. Kama unasikia kiu au upo katika harakati zako za hapa na pale, mihangaiko ya hapa na pale, jua la mchana limekuwa kali, mazoezini, jogging za hapa na pale, basi mimi nakushauri kitu kimoja. Ingia dukani, jipatie maji ya afya ambayo yatakusaidia wewe kupata afya zaidi, kama vile jina lenyewe linavyoitwa afya. Kata kiu yako na afya. Lakini bila kusahau, kama hujasubscribe Kitenge TV, basi ni sehemu sahihi ya wewe kuendelea kupata update mbalimbali za kimichezo, lakini pia uchambuzi wa hapa na pale. Aaron Felix kwa mara nyingine, nyuma ya kamera yuko Zuberi.